Lakini nikiangalia mpira ulivyochezwa, huu mpira Simba tumeumiliki, lakini bado Fadlu ana matatizo. Tuseme tu kweli Maana kuna nafasi ambazo kuna wachezaji hesabu zake zifanya ziko sawa.
Tena.
Tayari Simba tumeshapoteza mchezo, anamtoa Ngariba Mpanzu, anamuingiza mtu mwingine ambaye haeleweki. Kuna wachezaji tayari wameshachoka hapa, tumeona Kivayo Kibanis akichensewa, lakini sababu hizo hazifanyi. Selemani Mwalimu tunamfahamu ni miongoni mwa wachezaji bora sana, lakini leo hii Selemani Mwalimu anakuja kumtoa Dese Mukwala ambaye alionyesha bado ana energy ya kutosha kule mbele, alikuwa na wachezaji beki muda wote watu wote. Baada ya kuongezea energy nyingine akaenda kutoa energy akaingiza energy.
Mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Wakati ulipokuwa ukiendelea kuzungumza hapa, hayo mafataki ya ndani unapokuwa unayasikia, unajisikiaje ndani ya moyo wako?
Mimi sijasikia. Kama wewe umesikia sijui. Naomba mwandishi habari usinipandishe vitu ambavyo haviko sawa. Haya mafataki unasikia wewe. Mimi nazungumza juu ya mchezo uliotokea. Nazungumza maumivu ambayo niliyopata. Sijajua mtaani kwangu itakuwaje. Sawa, lakini Fadlu ifike pahala Fadlu aangalie kikosi na kupanga.
Moja kwa moja unamlaumu nani?
Na mlaumu kocha Fadlu cha kwanza kwa sababu za msingi. Alikuwa na sababu ya Nabi Kamara kuanza namba 3. Alikuwa na sababu ya msingi zaidi ya Mungu kwa namba 3 na Nabi Kamara kwa namba 8. Alikuwa hana sababu ya au anatakiwa kwa hesabu hizo.
Lakini mlimsifia sana siku ya Simba Day.
Tulimsifia nani?
Nabi Kamara.
Tulimsifia Nabi Kamara na nakwambia hakupaswa kwa namba 3. Simba Day Nabi Kamara kama unakumbuka vizuri alikuwa amekaa namba ngapi? Namba 8. Na amecheza mpira mkubwa sana. Hata leo umeona baada ya kukaa namba 8, angalia bima ilivyotulia. Maana yake nini? Fadlu katika upangaji wa kikosi hapa kuna changamoto. Lakini tukienda kule mbele tunaangalia baada ya wachezaji wetu kama Kibu Denis anakosa goli la wazi. Kwa sababu gani? Mpaka leo Kibu Denis misimu inaenda bado ana utulivu katika swala la finishing. Simba isingefungwa. Tumefunga kwa sababu ya uzembe. Kwanza uzembe kabisa wa kocha, wa pili uzembe wa wachezaji. Wameshindwa kuchukua nafasi. Nafasi takriban 5 za wazi. Sawa, Kibu Denis amekosa nafasi moja. Lakini pia tukimwangalia ndugu yetu ambaye Kapombe amekosa nafasi. Kuna mtu kaingia tena Maema amekosa nafasi. Yaani katika nafasi ya umaliziaji sisi Simba bado tuna changamoto sana.
Malaika mara sita mfululizo itoshe kusema ya kwamba hivi sasa Yanga ameinulia mikono na basi tena hamuiwezi.
Nasema hivi, atakayenichukia nichukie. Sisi Simba wa Yanga Afrika sasa hivi hakuna mwana Simba wote ambaye anaweza kunyanyua kwapa na kusema eti Simba tumeweza tukapishana Yanga Afrika. Ni uongo.
Inatosha tena.
Naweza kusema hivi, yeyote wa Simba atakayenichukia nichukie. Sisi Simba hatuna uwezo wowote ule wa kushindana na kupishana na Yanga Afrika kwa sababu za msingi. Kama yupo niambie. Sawa, kwa sababu za msingi. Kwa sababu za msingi. Ngoja.
Nitakwambia.
Tumecheza ngoja ndani ya mechi 6. Misimu mingapi? Msimu hili, huu msimu wa 3. Uongo uongo. Sawa. Kocha aliotoka alifukuzwa, alifungwa. Amekuja Fadlu mwaka jana. Mechi yote ikapigwa, hata saa hajatoa. Sio vile na msimu umeanza na pia anakubali kupigwa tena. Sasa sisi Simba tutasingizia kusema nini? Kamati ya ufundi. Kwa hiyo mfumo wetu tunasema hivi kwamba Simba inatosha Yanga shikamoo. Naweza kusema Simba inatosha Yanga shikamoo. Mtani tumemkubali.
Unaona Yanga wamewazidi wapi hasa Simba Sports Club?
Ngoja, umesikia? Umesikia? Kwamba kufunga haikatazwi. Nchi, umesikia? Ngoja, nchi ni Simba na Yanga. Unaweza kuchukua makombe yote, lakini usipomfunga Simba Yanga, usipomfunga Simba, bado thamani hakuna. Hao watu wanaongea hata huko mtaani, kwenye vijio vya kahawa, kwenye vijio vya drafti, hatuongei kwa sababu tunafunga kila siku.
Bwana, kwa kumalizia, mnadhani Young Africans walikuwa bora wapi haswa wakaweza kuwazidi wenyewe hii leo na wamefanikiwa kuondoka na alama 3?
Na Yanga Afrika leo ubora wao mkubwa zaidi ulikuwa kwenye swala la utulivu wa finishing basi. Hawana issue nyingine. Yaani kwenye utulivu wa finishing ndio Yanga ametuwini, na ndio maana imetupelekea kwamba amepata goli moja, nafasi kama zile zile Simba tumezipata.
Ile mambo ya
Sawa. Kwa hiyo sasa tunasema Yanga Afrika utulivu wake wa wachezaji wake au wachezaji wake, sisi hiyo umefanya ndio.
Simba tumeshindwa kuwa watulivu.
Bwana, inatosha unaweza kusema ya kwamba Young Africans ni bora zaidi kuliko Simba Sports Club.
Sahihi kabisa. Kwa kweli Yanga Afrika ni bora. Hata ngoja atakaye hapa aseme kwa nini asikie
Kwa sababu nini ni moja. Uchawi, bila uchawi Yanga sio kufunga, bila uchawi Yanga kufunga. Kwa naona majini live. Naona majini kwenye upande wa Kamara. Kibindoni sana kosa majini anapangua mpira
Nataka nimwambie jamaa Young Africans hata akitufunga mara 100 Simba hawezi kuondosha shikamoo. Dabi ya heshima yake. Umeelewa? Dabi ya heshima yake. Everton alishafunga mara 10 mfululizo na Liverpool, lakini kuna kijana Atletico Madrid hajafunga mara 10 mfululizo, lakini hajawahi kuondoa Madrid shikamoo na hajawahi kuzoea hata mchezaji. Sasa nataka nimuulize swali, Young Africans bora kwenye nini na Simba? Kwenye nini? Bora ametufunga mara 6 mfululizo, ametunyanyasa na kutesa. Niambie bora bora, huo ndio bora. Ndio amechukua kwa niambie. Sikiliza, mpira mchezo wa wala. Mfungwa na mtu sio bora. Dabi ni dabi. Simba ndio timu pekee Tanzania imefika shirikisho mara mbili fainali. Simba ndio timu pekee ya Afrika Champions League kafika mara nyingi robo fainali. Sasa Simba ndio pekee anawadhalilisha watu wakubwa. Simba ndio pekee mwenye rekodi kubwa taifa hapa, uwanja Mkapa hapa kufunga kila mtu. Hiyo ni bora wa nini? Hiyo bora wa kuwa na wao. Sio mtoa hapa hapa. Wanataka shida mechi moja sio mtoka. Wewe Simba mnawafikisha mimi kwa Kapombe. Nampenda sana Japani wangu. Nampenda sana Japani wangu. Elewa. Subiri. Nampenda sana kapteni wangu Kapombe. Napenda wachezaji wangu. Tuna imani nao. Lakini naomba ni rahisi kufikisha ujumbe kwa Fadlu. Naomba Fadlu abadilike kwa mbinu. Mechi zote tatu mfululizo mpaka 4. Mbinu ni ile ile. Mbinu ni ile ile. Sio kwa mmoja anatokea huko anachukua pale Kapombe anapiga pale. Sio babu kama nakudanganya. Mimi ndo mwarabu wa Simba. Kaangalia mechi zote zilizocheza na Yanga. Mbinu ni ile ile. Tuna wachezaji bora zaidi ya Yanga. Mimi nakwambia. Tuna wachezaji bora mzee. Tunacheza kwa mfululizo, mbinu ni ile ile.
Ubora uonekani sasa.
Kwa sababu kocha mbinu ni ile ile. Hana kitu mbadala.
Kwa hiyo inatosha kusema Fadlu Davids aondoke Simba.
Simamisha ondoke. Na maanisha kama mabadilisho mbinu, tuna wachezaji wazuri bro. Unaongozwa goli moja. Unaongozwa goli moja. Unatoa striker unaweka striker. Baada ya uendelee kuweka shambuliaji, utoe defense midfielder mwingine, unatoa striker unaweka striker. Alafu sasa
Mimi naongea bwana mjomba, mimi nimeona mapata wawili.